Baba,
Niambie mwanangu.
si ulisema leo tunaenda wote shambani?
Leo pumzika tu mwanangu. Maana unaona jua kali mwanangu eh? Baadaye utakuja na mama yako, sawa eh?
Unamdanganya mtoto.
Kwa nini?
Mimi sina mpango wa kuja shamba.
Kwa hiyo uje shamba unataka maji mimi niletee nani?
Si nitakuomba tu mume wangu urudi mchana. Mimi leo nimechoka, sijisikia hata vizuri.
Shaanza kudeka tena. Sawa. Hamna shida. Niwaletee nini?
Tuletee ndizi na maembe.
Ndizi na maembe. Ndizi na maembe. Ah, baadaye.
Bye.
Haya mke wangu.
Mambo?
Poa, mzima.
Mzima?
Hii.
Umekuwa?
Asante, hata wewe umekuwa pia, maana umeota ndevu jamani.
Mambo?
Poa.
Shikamo.
Marhaba, ujambo?
Sijambo.
Haya, za kutukimbia kijijini kwetu.
Ah, wewe acha tu. Lakini yote ni kwa ajili yako. Kwa sababu imefikia wakati wa kuitimiza ile ahadi yangu juu yako.
Ahadi?
Subira. Sisi tunatangulia kisimani, basi utatukuta huko.
Sawa, tangulieni na hilo mwanangu, nakuja. Nakuja mwanangu.
Haya.
Umesemaje?
Yule ni binti yangu, ni mwanangu.
Hebu acha utani Subira. Unajua kuwa mimi nimekuja hapa kwa sababu yako wewe tu.
Sancho, ni miaka 9 sasa. Tayari nimeolewa na nina mtoto mkubwa ambaye ndio yule pale. Na nadhani hata mume wangu unamfahamu kwa sababu alikuwa rafiki yako mkubwa sana. Ni Chitomwa. Pia naomba niende kisimani kwa sababu huu ndio muda wake wa kurudi nyumbani. Bye.
Chitomwa. Subira.
Vipi mwanangu?
Poa.
Umeshakula?
Ndio.
Kwa umeshiba sasa hivi?
Ndio.
Mama Tuno.
Abe mume wangu.
Vipi kwema?
Kwema.
Mmeandaa?
Tayari tumeshaandaa.
Leta tule basi, mimi njaa inaniuma.
Hapana, chakula nimeandaa ndani tayari. Si unajua mida saa hizi la chakula tulie ndani.
Sasa ulete tule hapa bwana, ndani kuna nini?
Mume wangu, nimeshaandaa chakula ndani, wewe twende tukale kule.
Twende kula wote mwanangu.
Mimi nimeshiba.
Ah, mwanangu twende ukanisaidie babako bwana, mtoto na babake, twende.
Sijategemea kama utakuwa unaishi mazingira haya.
Ndio, hapa ndio kwangu. Umepata wapi ujasiri wa kunifuata hadi huku?
Sio hapa tu. Popote pale nitakufuata kwa sababu wewe ndo unatembea na moyo wangu.
Sancho, umeshachelewa. Tayari nimeolewa na mume wangu ananipenda mno.
Kwa hiyo unataka kunithibitishia yale ambayo umeniambia juzi? Hebu acha utani. Nimeacha vitu vingi sana. Unasahau nimefanya vingapi kwa ajili yako? Na dhahiri kwamba unajua hadi ndugu zako wanaelewa kwamba mimi na wewe ni kitu kimoja.
Kuhusu swala la mapenzi uliongea wewe na dada zangu. Mimi nina maisha yangu Sancho. Na tayari haya ndio maisha yangu ambayo mimi nimejichagulia.
Bas. Bas. Hivi unahisi nikikutana na huyu mtu ambaye amekuoa mimi nitamfanya kitu gani?
Yaani ikitokea umemfanya kitu chochote mwanaume wangu mimi, yani namaanisha mume wangu mimi, basi na wewe maisha yako yako hatarini. Alafu sina muda wa kupoteza, maana huu ndio muda wa mume wangu kurudi shamba. Hivyo basi niache niondoke. Sancho.
Bas. Bas. Mimi nitamfanya kitu chochote kile. Si umenielewa vizuri eh? Na sitotamani mtu yoyote awe karibu na wewe.
Hapana. Mimi naitwa Chitomwa. Au umenifananisha?
Ya, nakufahamu vizuri tu. Wewe ni kidali mahaba tu.
Una maana gani?
Anyway, tusizunguke sana. Yaani in short kwamba unaonekana una mwili mzuri sana kuchezea mipira ambayo sio yako eh?
Mipira hii wanachezea watoto au mipira ipi unaoimaanisha wewe?
Okay. In short tusizunguke sana. Yaani unaishi katika penzi ambalo sio lako.
Mapenzi?
Yeah.
Penzi lipi ambalo unaliongelea? Mbona unanichanganya?
Namaanisha kwamba huyo Subira ambaye unamzungumzia wewe, huyo Subira ambaye ni mke wako wewe, Alishakuwa katika mipango yangu toka muda mrefu sana.
Nisikilize. Hizo ni simulizi tu. Simulizi ni nzuri ukihadithia, lakini simulizi ni mbaya ukisimuliwa. Hizo ni simulizi tu ambazo unazileta, zishapitwa na wakati wake.
Oh. Zishapitwa na wakati eh? Sasa basi, huyo Subira hata familia yake inatambua kwamba mipango mimi na Subira ilikuwa ni kuingia katika ndoa. Na huwaga jambo langu nikilianzisha alishagi kati lazima litimie.
Hivyo kosa kweli?
Ya. Kidali. Oh, habari.
Safi.
Unajua kuna vitu ambavyo ananifanyia Subira sivielewi. Sasa sijajua kuna kitu gani ambacho wewe na Subira mnanificha.
Shemeji, hakuna chochote tunachokificha. Wewe mwenyewe unajua fika kipindi gani umemwacha Subira. Na hakuna mwanamke yote anayeweza kuvumilia miaka yote hiyo. Na ndio maana sisi tukabariki kabisa uhusiano wake yeye akaolewa.
Umebariki mahusiano yake akaolewe. Kwa hiyo ina maana vile vyote ambavyo mimi nilikuwa navifanya au vile vyote nilivyokuwa mimi nakutumia wewe kuhusu pesa na vitu vingine nilivyokuwa navikea, wewe ulikuwa unajua kwa Subira sipo ndani ya moyo wake. Na kwa nini hukuniambia ukweli?
Hivi ni mwanamke gani atakayevumilia miaka yote wewe uko mbali na yeye? Ni nani anayeweza? Kiukweli mimi hapo labda nikushauri tu kitu. Kwa sababu sasa hivi Subira ameshaolewa na wewe ungeanzisha tu maisha yako mapya.
Nisikilize. Kitu chochote anachokianzisha Sancho huwaga akiishi mpaka kiishe.
Oya akili sita. Mbona kama hivyo sasa napiga simu afu unaita miayusho na upokei muda wote afu tushaongea. Sikia. Yule bi mkubwa ujue mzigo kashaleta yani. Anasubiri tukaucheki tumpelekee yule mwamba yule. Dua mimi nipo skani hapa, skani tulivu. Esi hapa hapa jumba bovu. Baridi mimi nakusubiria hapa. Chapo basi mwanangu. Poa. Vipi mwanangu?
Fresh mwanangu, nakuaje?
Sema nini nikwambia kitu Sancho? Sancho umesahau tulipotokea mwanangu. Yaani sasa hivi umeenda zako mjini huko sasa hivi ile.
Sema nini unajua boy? Yaani sometimes ndio mazingira ya mtaani kule town au sio? Nilikuwa natamani sana, nilikuwa napenda afu nikikumbuka naona kama na relax sana unajua. Tuachane nayo mambo. Unamfahamu Subira?
Subira?
Subira huyu mtoto anasoma nini huyu na
Ah, huyu Subira chula huyu.
au sio?
Si Subira chula ile anabonga kamshepu nini?
Subira huyu ambaye kitambo anasoma mimi nilikuwa namsikilizia.
Yule chula tu.
Huyu ambaye anasoma mimi nafanya mazingira ya kufanyaje?
Sancho, mimi nishajua unomzungumzia wewe, nishamjua. Yule Subira chula tu, mademi mimi nawaita chula.
Fresh, fresh, fresh chula au sio? Fresh. Lakini mwanangu sikia, yule mchumba mimi natoka zangu town na kuja huku nia nifanyeje?
Kafanyaje sasa?
Nimchukue nimpeleke town unajua. Lakini cha kushangaza na kuja huku nakutana na Subira mwanangu anakuwa anajisarandia.
Hii kivipi?
Subira anakuja kuniambia kwamba mimi tayari nimeshaolewa unajua.
Yaani kakukataa yani.
Oya mwanangu amenikataa unajua. Na wewe unajua vile ambavyo mimi nilikuwa nafanya kila kitu kwa sababu ya Subira nitengeneze mazingira nimweke mtaani mwanangu. Oya. Afu leo natoka kwake anakuja kuniambia oh, umepajuaje hapa? Mimi Subira kuniambia nimepajuaje kwake?
Sikiliza Sancho. Ndio maana nikakwambiaje kwamba mademu chu sikiliza.
Oya sio chura babu. Sasa mwanangu, mimi ule pisi nataka nifanyeje? Mimi nataka niishi naye. Unanielewa vizuri?
Nakupata mwanangu.
Mwanangu mimi moyo wangu unauma kinyama kwa sababu mimi siwezi nikaishi bila yeye. Mimi ule mchumba namkubali.
Sikia mwanangu.
Mchumba mimi namuelewa.
Baridi. Muuni unajua anaelewa kwa haraka. Yaani muuni mtu akianza kuongea tu anajua. Wewe unatakaje?
Hapo mwanangu ndo fresh. Mimi nachotaka ule mchumba aje wapi?
Aje katika mazingira yangu.
Arudi kwenye utawala, unajua.
Yaani mwanangu tufanye kitu chochote kile, tufanye kitu chochote kile. Afu hasa kwa ule boya ambao anakaa naye unajua. Yule mshikaji tumfanyeje? Tumpoteze.
Yaani unamaanisha ile?
Yaani fresh.
Au sio?
Yaani fresh tu kwangu mwanangu, mimi kwangu fresh.
Oh, sikiliza nikwambie kitu mwanangu Sancho. Kufa ni kufana? Ni kufanana.
Fanana.
Kwa tunamfananisha na waliokufa. Si ndio?
Fresh.
Kufa ni sema kufa ni kufanana.
Oh, kufa ni kufanana.
Kwa wale tunamfananisha wewe usijali. Nikikuangalia mwanangu kama umeumizwa kweli na mapenzi, ndio maana nakwambia mimi madem chula, mimi mwenyewe unavyoona si wa familia. Sema ishi uko vipi? Mimi mwanangu nakusaidia hilo jambo lako. Sawa, hilo jambo lako limekwisha. Mimi nampigia simu mwanangu anaitwa Pilato, au sio, namshirikisha hili jambo. Nishaongea na akili sita hapa. Tuna mzigo nataka tutizame kwa bi mkubwa hapa. Sawa? Wewe mwanangu mimi nakuachia fursa wewe. Wewe toa kiasi chochote cha pesa. Wewe chochote yani.
Oya mwanangu, katika mazingira ya hela au sio katika hili jambo. Yaani mimi niko fresh kutoa chochote kile ambacho nyinyi mnafanyaje? Nyinyi mnakitaka. Yaani mniambia wewe mimi sina kiasi fulani mwanangu mimi nafanyaje? Mimi nawapa. Yule mchumba mimi ndo namtaka mimi.
Sema nini Sancho mwanangu? Unafeli. Ile namba mwisho 48 mimi kila siku naipigia mwanangu, yani naipandia mahewani. Si unajua? Kila nikipiga mwanangu naambiwa ile yule mdada anazungumza oh haipatikani.
Fresh mwanangu.
Weka minamba.
Bali.
Wewe nipe minamba yako afu baadaye tuwasiliana, mimi nikimpangilia mshikaji. Wewe usiwaze, yani kuhusu hapo wewe usiwaze wala nini. Ndio mwisho 51. Baridi ngoja
Wewe nivutia wazi.
sikiliza sasa. Mimi sijaamka sasa hivi. Si unajua kichwa changu ile hakijakaa sawa, bado sijapata mambo yangu. Sasa unajua vitu vikali. Yaani mimi bila vitu vikali siwezi kuishi. Yaani hapa yenyewe damu kama imeganda hivi.
Au sio?
Wewe nifanyie mazingira. Mimi baadaye mwanangu uhakika jambo lako. Wewe nifanyie mazingira mwanangu, mimi nikamshaona msubiri mwanangu akili sita.
Fresh.
Nampigia simu mwanangu, ngoja kwanza nimpandie hewani kabisa. Pilato hapa mwanangu.
Oa.
Kuisha.
Unyama.
Poa mwanangu.
Oa unyama.
Ngwe, sikia mwanangu, hiyo imeisha.
Baba, fanya kazi.
Poa mwanangu. Poa Sancho.
Oa.
Imeisha.
Oa.
Poa we, asumbui yule mtoto mdogo.
Fresh.
Madai mimi ndio maana sitaki kuwafagilia. Poa wanangu, sikia. Kama nilivyowapanga au sio? Toka before kwamba kuna hilo dili. Lazima yule bwana tumpoteze. Kwamba mchongo uko mezani. Si inabidi tufanye kazi.
Sema sikia mwanangu. Kama unavyonielewa akili sita, mimi Gaddafi ujue. Kwa jamaa wako katoa maokoto serious au miayusho.
Tula. Wanipinga au sio?
Mimi sikupingi na kuelekeza.
Akili sita mtoto mdogo sana kwangu. Alafu mimi waga unanijua. Sinaga dili mbovu. Mimi huyu mwanangu, yani kila kitu fresh. Yaani hata kama ingekuwa bure, hata kama nyewe mngenikataa, mimi ningefanya. Ila mimi nimewaelekeza wanangu kwa sababu ile, si unajua?
Sisi sio kama tunakukataa mwanangu, sawa? Wewe mwenyewe unajua kazi yenyewe ile pale ngumu. Kazi ya kumpa mtu tiketi kwenda kwa Sagodi sio kazi nyepesi ujue man, au sio bwana? Kwanza kishika uchumba amekupa.
Wewe umeongea mwanangu, mazingira unaona tunaishi hapa. Tunakata kama hivi. Si unajua? Yeye ndo kasababisha.
Basi poa, haina noma. Kazi yenyewe tunafanya saa ngapi?
Mimi nacheza tu na simu yake. Akiniambia kama vipi tuanze leo jioni fresh, mimi nawaelekeza. Kama akisema kesho asubuhi, au sio mwanangu wa Kristo? Fresh, sema nyewe msipinge, au sio? Msiwe na wasiwasi sababu yule mimi mwanangu kishengo. Sema nini mwanangu? Kata.
Ah, wewe mketi nini? Wewe tulia babu.
Hii kwa mwanangu sasa hivi umekuwa ile mswalihina au sio?
Sema sikia mwanangu, mimi nakuelekeza kitu kimoja mwanangu. Au vipi? Wewe unanielewa mwanangu, mimi Gaddafi mwanangu. So unaelewa vizuri, alafu unaelewa hizi nywele ujue. Hizi mimi sijaweka urembo mwanangu. Alafu mwenyewe unaelewa sio za bongo zimetoka mbele. Kwa angalia michongo yenyewe hiyo hapo hiyo.
Oya tula basi.
Kwa mimi najikataa kati hapo. Sio swala.
Wewe unaingia maskani tulivu jumba bovu nini?
Ah, mimi ni mzee.
Baridi oa simu ziite mwanangu.
Ah, dua babu.
Sio tena nakupigia tena unayumba.
Ah, baridi.
Wewe mwanangu kuwa makini sio unapiga simu azitu umekumbatiwa na mchumba huko ujue miarusho ujue. Sisi tupo kazini ujue.
Hii oya Pilato. Umemaliza mwanangu?
Ah, sasa kuna kitu mwenetu hapa.
Mwanangu kwenda mnyama kisengi yani mwanangu.